Yes, of course, hii hapa ni Lokoma Update tayari kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii. Maana mwezi wizi snadi, you better subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come up. Bana, tunafahamu kwamba kumekuwa na majadiliano ama kumekuwa kuna mzozo ambao unaendelea hivi sasa mitandaoni ukihusisha pia timu ya WCB pamoja na P Funk Majani. Mtu kama Babu Tale jana aliweza kuliweka wazi hilo, lakini pia Mkubwa Fella. Lakini pia kumekuwa na kurushiana maneno huku na kule kati ya Baba Levo pamoja na P Funk Majani, kwa kauli ya P Funk kusema kwamba WCB wananyonya wasanii, WCB wanaua mziki wa Tanzania, WCB hawampi Mbosso publishing ya kutosha, na ndio maana Rayvanny pamoja na Harmonize wakaweza kutoka kwenye lebo hiyo. Right, sasa kumekuwa na hiyo dialogue ikiwa inaendelea pia, lakini pia mwongozaji mkongwe wa video nchini Adam Juma amesema pia heshima ya producer P Funk Majani ibaki pale pale. Huyu mzee tuseme wote, heshima yake kwenye tasnia yetu ibaki pale pale, vinginevyo dunia itakuwa nyeusi sana. Hatuna nguvu ila tupo wengi, vita ya mawe kwenye kokoto. Right, ameandika pia Adam Juma kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Adam ameeleza kwamba haya kufuatia kuwepo kwa mkanganyiko wa taarifa, ambapo kwenye mahojiano ya P Funk na blog moja alijibu kwa swala la mtangazaji kwamba kwa madai ya kwamba kusaini lebo zao, akisema kwamba wana WCB wanaua watu, na alijibu swali hilo akisema kwamba mfumo unaotumika na lebo WCB kusimamia wasanii sio mfumo rafiki, kwani wanadidimiza muziki na wanadidimiza msanii kwa kuchukua asilimia kubwa, msanii anabaki na ndogo. Kauli hiyo pia Majani ilipokelewa tofauti na upande wa WCB na kupelekea kuwepo kwa majibizano mitandaoni ambayo ilianzishwa na Baba Levo, kisha baadaye meneja wa msanii Diamond Platnumz Sallam SK ambaye pia alitoa neno lake kuhusiana na issue hiyo hapo. Waona maoni gani kuhusiana hili ambalo pia mkongwe director wa video Adam Juma pia ameweza kutia neno kwenye hilo kwamba heshima ya P Funk Majani ibaki pale pale, yani kama yeye ndo father wa hii Bongo Flava. Bwana, unaweza kutuandikia hapo chini, lakini pia Day One sisi tutapita nao. My name is Wizzy Snadi. Usiache ku like, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come up, zina come across.